Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na kikosi bora cha wanaume cha mwaka 2024 kwa wachezaji wa Afrika. Sasa nikufahamishe kuhusiana na list jinsi ilivyo, kwa maana ya wachezaji 11 wa kikosi hiki bora cha wanaume cha mwaka wa 2024, ambapo golini yuko Andre Onana kutoka timu ya taifa ya Cameroon akichezea klabu ya Manchester United, lakini pia yuko Ashraf Hakimi kutoka taifa la Morocco ambaye huyu anachezea klabu ya PSG, lakini pia yupo Kalidou Koulibaly ambaye huyu ni mchezaji kutoka taifa la Senegal ambaye anachezea klabu ya Al Hilal, lakini pia yupo Chancel Mbemba ambaye ni mchezaji kutoka taifa la Congo DRC, lakini pia anachezea klabu ya Marseille, lakini pia yuko Mohamed Kudus ambaye huyu ni mchezaji kutoka taifa la Ghana akichezea klabu ya West Ham United, lakini pia Sofyan Amrabat ambaye anatokea taifa la Morocco anachezea klabu ya Fenerbahce, lakini pia yuko Franck Kessie ambaye anatoka taifa la Ivory Coast ambaye anachezea klabu ya Al Hilal ya kule nchini Saudia, lakini pia yupo Bissouma ambaye anatokea taifa la Mali akichezea klabu ya Tottenham. Lakini pia yuko Mohamed Salah ambaye anatokea taifa la Misri akichezea klabu ya Liverpool, lakini Victor Osimhen ambaye anatokea taifa la Nigeria akichezea klabu ya Galatasaray, lakini pia yuko Mane ambaye anatokea taifa la Nigeria akichezea klabu ya Atalanta. Hichi ndio kikosi cha wanaume 11 wa kikosi bora cha Afrika, na wengi wakitokea katika klabu za nje ama wengi wakitokea klabu za nje tofauti na klabu za Afrika. Na hicho ndicho ambacho kimezua maswali mengi sana kwamba Afrika bado tunaendelea kujitafuta, kwa maana nchi za Afrika, kwa maana klabu tunazo, kwa maana klabu za Afrika bado zinaendelea kujitafuta, kwa maana hazijatoa wachezaji hapa. Ronwen Williams golikipa bora, golikipa huyu ameweza kutolewa, lakini pia na wachezaji wengine pia, wachezaji kutoka Al Ahly, wachezaji kutoka Esperance Sportive de Tunis ambazo ni klabu kubwa, lakini pia ni klabu ambazo zina wachezaji wakubwa pia, lakini majina yao hajaweza kutokea hapa katika kikosi bora cha mwaka 2024 ambacho kimetolewa na CAF, kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika ambalo limetoa taarifa hii ambayo imetoa takwimu hizi za wachezaji hawa 11 bora ambao wanaunda kikosi bora cha wanaume cha timu bora barani Afrika. Na hapa imejumuishwa wachezaji wanaocheza timu mbalimbali wanaocheza kia barani Afrika. Sasa hiki ndicho ambacho kimeweza kujiri. Wewe unaona ni nani ambaye alistahili kuwepo katika kikosi hiki lakini hajaweza kuwepo ndani ya kikosi hiki? Ni nani ambaye unahisi kabisa kwamba alipaswa kuwepo lakini hayupo, na unahisi kabisa kwamba angekuwepo basi kuna namna ambapo unaona kabisa kwamba kwa upande wako mzani ungekuwa sawa ama ingekuwa inapendeza pia. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.